Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa. Wassalatu wassalamu ala Mustafa Rasulina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa First Tv TZ, unaendelea kila siku kunifuatilia mimi Sheikh Ali Abdalla Kambangwa katika vipindi hivi ninavyokuletea kila mara kupitia channel yako pendwa ya First Tv TZ. Kipindi hiki ambayo kila siku niko mbele yako kinaitwa Tunu ya Ajabu. Jina lake kinaitwa Tunu ya Ajabu. Kipindi ambacho kila mara kinakuletea masomo mbalimbali, na hivi karibuni tutaongeza masomo mengine ambayo yatakuwa ni ufunguo wa kuelewa majambo katika maisha yetu ya kila siku. Tunakuletea mada za ndoto, mada za nyota, mada za tiba na mambo mengine mbalimbali. Kitu ninachokuomba ndugu yangu mtazamaji, subscribe katika chaneli yako pendwa ya First Tv TZ. Mwambie na mwenzako, mwambie na mumeo, mwambie na mkeo, nduguzo na jamaa zako pia. Kwani kipindi hiki cha Tunu ya Ajabu kinachoruka kupitia First Tv TZ ni kipindi ambacho kimesheheni masomo mengi kabisa, na sisi tunakuletea ili tuweze kujifunza masomo hayo, tuweze kufaidika katika maisha yetu sisi na wake zetu, lakini na watoto wetu na ndugu zetu na jamaa pia. Ndugu yangu mtazamaji, leo niko mbele yako si kwa chochote, na kuletea tena mada ya ndoto. Anwani yetu ni ile ile, na kuomba chukua daftari na kalamu. Anwani yetu ni ile ile. Jifunze kutafsiri ndoto yako mwenyewe. Jifunze kutafsiri ndoto yako ili uyajue mambo yako, kwa sababu ndoto ni maisha. Lakini jifunze mzunguko wa nyota yako ili uyajue mafanikio yako, kwa sababu ndugu yangu mtazamaji, nyota zetu ndiyo mafanikio yetu. Kwa hiyo niko mbele yako kukuletea tena ile mada yako ile ya ndoto yenye anwani jifunze kutafsiri ndoto yako mwenyewe. Leo ndugu mtazamaji, niko mbele yako kukuletea ishara ya ndoto ya kuogelea. Kuogelea ni sehemu ya kuoga, kuondoa uchafu. Ni kitendo ambacho kinavikutanisha vitu viwili, yaani itakutanisha wewe mwogeleaji na maji. Lakini unapoogelea baharini, kama si kwenye ndoto, lengo lako ni kujisafisha uchafu ulioko mwilini. Lakini kitendo hicho hicho ukikiota kwenye ndoto, ndugu yangu mtazamaji, ni ajabu kabisa, kina tafsiri nyingine kabisa na maana zake. Kwa hiyo nimeona ndugu mtazamaji nikuletee na tujifunze maana ya ndoto ya kuogelea. Ndugu yangu mtazamaji, kuogelea kuna maana nyingi sana kama utaona katika ndoto. Ukiota unaogelea katika ndoto, maana yake ni kujisafisha. Ukiota unaogelea katika ndoto, unaogelea huku na kule, maana yake ni mzunguko wa maisha, kutafuta maisha. Maana Mtume amesema almaul hayat, maji ni uhai, maji ni uhai. Kwa hiyo unapoota kwamba unaogelea, unakwenda huku, unakwenda kule, unakwenda kule, maana yake ule mzunguko wa kuogelea, maana yake unaonyeshwa ni zile harakati za kutafuta maisha. Kwa hiyo ndoto ya kuogelea ina ishara nyingi sana, lakini leo nitakupa ishara mbili au ishara tatu. Ishara zingine Endelea kuungana nami, nitakufundisha katika episodi zijazo. Ndugu yangu mtazamaji, ukiota unaogelea, maana yake kama una matatizo katika jamii, matatizo, changamoto za kusemwa vibaya katika jamii, basi inaonyesha kwamba ile changamoto ya watu kukusema vibaya katika jamii yako inatoweka ukiota unaogelea. Lakini pia ukiota unaogelea, kama wewe ulikuwa una ugumu wa maisha na ukaota unaogelea, lakini kuogelea kuliko kuzuri na bahari imetulia vizuri kabisa, ni dalili kwamba kuna ishara kidogo ya kutaka kufanikiwa katika mipango yako. Na hasa kama utaona umeogelea, umetoka upande fulani wa bahari ukaenda upande mwingine na ukafika salama, basi inaonekana kwamba utavuka katika mipango yako ambayo unaipanga. Lakini ndoto hiyo ya kuogelea, kama utakuwa wewe una kesi na mtu mwingine ukaota unaogelea ukavuka ukaenda upande mwingine wa pili, ni ishara kwamba utashinda kesi hiyo. Na ukiona hivyo, basi mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah rabbil alamin, kwani ni ishara kabisa inaonyesha kwamba wewe utashinda kesi hiyo. Kwa hiyo ndoto ya kuogelea, kama nimetangulia kusema ndugu mtazamaji, ina ishara nyingi kabisa kabisa kama utaota unaogelea. Lakini pia kama ulikuwa una changamoto, labda uko mahabusu, haujahukumiwa, uko mahabusu au umeshahukumiwa, wewe ni mfungwa, ukaota unaogelea, unatoka upande fulani wa kwenda upande mwingine, ni dalili kwamba muda umefika wewe wa kuachiwa huru. Kama una kesi kwa mahabusu utaachiwa na ile kesi utashinda. Lakini kama upo gerezani ulikwisha hukumiwa, inawezekana ukaachiwa hata kwa msamaha wa rais, kwani hiyo itakuwa ni ndoto nzuri kabisa kabisa. Lakini takabuli yake, ukiota unaogelea ukashindwa kuvuka, ni ndoto mbaya sana. Kama ulikuwa una mipango yako haitatimia. Kama ulikuwa una jambo umepanga litaharibika. Kama ulikuwa unasafiri, umepanga safari, hautasafiri, safari itaharibika. Kama ulikuwa una kesi, ni ishara ya kushindwa kesi. Unaota unaogelea alafu hukuvuka, ukashindwa kuvuka na bahari imechafuka kabisa, ni ishara kwamba hayo uliyoyapanga ya kuhusu maisha yako yataharibika kabisa, yataharibika. Na kama uko mahabusu, basi kesi ile utashindwa, na ukifika mahakamani hata utakachoulizwa utashindwa kujibu. Ni ndoto mbaya sana. Ukiona hivyo, basi ungana nami Sheikh Ali Abdalla Kambangwa katika kwa kupiga simu hizo namba zinazopita hapo chini, ili tukuelekeze tuweze kukusaidia, kwani hiyo ni ndoto mbaya sana. Ndoto, ndugu yangu mtazamaji, ni maisha. Na katika episode zilizopita nilikueleza kwamba ndoto ni maisha. Ndoto ni taarifa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha mambo yetu yajayo. Lengo ni nini? Kama ni mazuri tujitayarishe na tufanye nini ili tuweze kupokea ule uzuri kwa salama na amani. Lakini kama mambo ni mabaya, basi tuweze kufanya nini ili ule ubaya usitukute. Kwa hiyo ndiyo maana Mungu anaongea na sisi kila tunapokuwa katika usingizi. Kwa hiyo fuatilia ndoto zako uyajue mambo yako. Na niliwahi kusema kama huoti wewe ni tatizo. Kama huoti au unaota unasahau, hayo ni matatizo. Piga simu ili niweze kukushauri namna gani ya kufanya. Lakini ndugu yangu mtazamaji, Na pia kama we ni mgonjwa kabisa, umelala usingizini ukaota kwamba unaogelea na bahari imetulia na maji yale ni masafi kabisa, alafu ukavuka kutoka upande kwenda upande mwingine, na wewe ni mgonjwa, ni dalili Mungu atakujalia hayo maradhi yatakuvuka, utapona, utarudi kuwa salama na utawajibika katika kutafuta maisha yako ya kila siku. Ukiona hivyo, ndoto hiyo itakuwa inaashiria uzuri. Ndugu mtazamaji, endelea kuungana nami katika episode zingine zijazo ambazo naendelea kukutafsiria ndoto nyingi nyingi kabisa. Hii ni First Tv TZ. Endelea kuungana nasi, subscribe channel yako ili uweze kupata masomo haya yote ninayokuletea kila mara. Mimi ni Sheikh Ali Abdalla Kambangwa. Asante kwa kunifuatilia katika vipindi hivi, naendelea kuungana nami. Hii ni First Tv TZ. Endelea kuungana nami. Asante sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.